NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Kumekuwa kuna tabia ya wananchi ama baadhi ya watu kwenda kuvamia maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya hifadhi maalum, aidha zikiwa hifadhi za bahari au zikiwa hifadhi za misitu au zikiwa hifadhi nyingine. Sasa nataka nitoe wito kwa wananchi wote, niwaambie ni marufuku kuenda kufanya uvamizi na kufanya shughuli za kibinadamu, shughuli ambazo zinakwenda kuharibu na kuchafua mazingira ya hifadhi zilizotengwa. Kumekuwa na utamaduni wa baadhi ya watu kwenda kuvua, hasa uvuvi usiokuwa rasmi, kwenye maeneo yaliyotengwa na yaliyowekwa makusudi kwa ajili ya shughuli maalum. Kuna watu wanakwenda kufanya shughuli za ufugaji, kuna watu wanakwenda kufanya shughuli za makazi katika maeneo hayo. Mbali zaidi, wengine wanakwenda kukata kuni, kukata miti, kuchoma mkaa kwenye maeneo maalum yaliyotengwa na yaliyohifadhiwa. Na hiyo ni moja miongoni mwa changamoto ya mpango wa mradi huu. Nataka niwaombe sana wananchi, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, azma na lengo lake ni kuhakikisha inatatua changamoto zote zinazogusa na zenye mnasaba na mazingira. Sasa tukifika wakati serikali ikasema hili eneo tengefu limetengwa ama limehifadhiwa na uhifadhi wake ni uhifadhi maalum unaotambulika kimataifa, wakina UNESCO na wote wanatambua na WWF wanaelewa, halafu tukienda tukifanya shughuli za kibinadamu humo, maanake tunaikosea serikali na tunamkosea rais wetu. Nikuombeni sana, twendeni tukashirikiana kuyalinda maeneo haya ili yasiendelee kuathiriwa na wavamizi wanaovamia maeneo haya.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.